Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، tukiwa tumeingia katika kumi letu la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijipinda na akijifunga masombo kama Mama Aisha alivyotuambia, na alikuwa akiwaepuka watu wake wa nyumbani kwa ajili ya kufanya i'tikafu msikitini. Basi na sisi insha Allah katika kumi kama hili tujipindeni katika mambo mazuri, mambo ambayo itakuwa ni sababu ya kufaulu kwetu mbele ya Mola Jalla Jalaluhu. Maashara almuslimin, tulizungumza jana kuhusiana na kupulizwa parapanda, na tukaeleza baadhi ya mambo ambayo yafungamana na kadhia ya kupulizwa parapanda. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo ambayo ametuambia ni lazima Muislamu ayakubali, na ikiwa Muislamu hakuyakubali basi hayumo katika daira ya Uislamu, ni masala ya kufufuliwa. Masala ya kufufuliwa, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akizieleza zile arkani za iman, Mtume alayhi salam alizungumza kwamba miongoni mwa nguzo za iman ni mwanadamu aamini kwamba kuna siku ya mwisho, na katika hii siku ya mwisho jumla ya mambo yaliyoko ndani yake ni kufufuliwa mwanadamu aende akafanyiwe hisabu na Mola Jalla Jalaluhu. Miongoni mwa aya zinazoonyesha ya kuwa kufufuliwa kuko ni pale Mwenyezi Mungu aliposema katika Suratul Furqan aya ya 11, Bismillahir Rahmanir Rahim, bal kadhabu bis-sa'ati wa a'tadna liman kadhaba bis-sa'ati sa'ira. Mwenyezi Mungu asema bal kadhabu bis-sa'ati, bal makafiri wamekikadhibisha kiyama. Kiyama nini? Kiyama ni kule watu kutolewa kwenye makaburi kwenda kuhesabiwa. Mwenyezi Mungu akasema wa a'tadna liman kadhaba bis-sa'ati sa'ira, na tumemwandalia atakayepinga kwenda kuhesabiwa, atakayepinga kwamba kuna kufufuliwa na kuna kiyama, Mwenyezi Mungu asema tumemwandalia moto mkali. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha kwamba kuna kufufuliwa ni pale aliposema katika Suratul Anbiya, Mwenyezi Mungu asema yauma natwi samaa katayyi sijilli lilkutub kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Mwenyezi Mungu asema kama namna tulivyomuanza mwanadamu katika kumuumba, Basi nuiduhu, na iko siku pia mwanadamu huyu huyu tutamregesha. Mwenyezi Mungu asema wa'dan alaina, hiyo ni ahadi kwetu, inna kunna fa'ilin. Aya nyingine iko katika suratu Sajda, Mwenyezi Mungu aliposema qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Sema Muhammad, kuambia watu wako wahufishwa na yule malaika ambaye amewakilishwa kwa kazi hiyo, naye ni Israil. Mwenyezi Mungu asema thumma ila rabbikum turja'un, kisha mutarejea kwa Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Aya nyingine, zaama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Mwenyezi Mungu asema wale ambao wamekufuru wadai kwamba hakuna kufufuliwa. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume qul, waambie bala, kufufuliwa kuko, wa rabbi, na apa na Mola wangu, latub'athunna, mutafufuliwa, thumma latunabbaunna, kisha mutaambiwa, mutapewa habari, bima amiltum, kwa yale mlioyafanya, wadhalika, na hilo, ala Allahi, juu ya Mwenyezi Mungu, yasir, ni jambo jepesi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Muislamu ambaye haamini kwamba kuna kiyama, kuna siku ya mwisho, kuna watu kufufuliwa, kutolewa ndani ya makaburi, Muislamu kama huyu ametoka katika daira ya Uislamu. Kwa sababu masala ya kufufuliwa, wachilia mbali zinavyozungumza aya, kisha kuna mambo leo twaishi nayo sisi, yatosha mwanadamu akiyafikiria mambo yale kuamini kwamba iko siku watu watafufuliwa. Kuna baadhi ya mambo, miongoni mwa mambo ambayo yathibitisha ya kuwa mwanadamu atafufuliwa, iangalie ardhi. Ushakwenda sehemu kiangazi ni kikali, jua ni kali, ukaiona ardhi namna inavyotoka vumbi, ukaona namna mimea ilivyokauka, kisha ghafla ikishuka mvua ukaiona ardhi ile imebadilika, haina tena vumbi, ardhi ile badala ya kuwa ni kavu ukaiona yaanza kuotesha mimea. Nafikiri ni mambo sote twayaona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema huo ndio mfano wa kuwa tutamfufua mwanadamu. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul A'raf, bismillahir rahmanir rahim, wa huwa alladhi yursilu ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi hatta idha aqallat sahaban thiqalan suqnahu libaladin mayyit faanzalna bihi al-ma'a faakhrajna bihi min kulli ath-thamarat kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. Mwenyezi Mungu asema mfano wake ni mfano wa kijiji ambacho kwamba kimekufa kabisa, hakina mimea, hakina mazao. Mwenyezi Mungu asema twaleta kiwingu tukakinywesheleza katika kijiji kama kile, fa akhrajna bihi min kulli thamarat. Mwenyezi Mungu asema baada ya muda kijiji kile au ardhi ile utaiona imetoa matunda. Mwenyezi Mungu asema kadhalika, basi namna hiyo hiyo tunauhuisha ardhi iliyokufa kwa kupatwa na mvua. Mwenyezi Mungu asema nukhrijul mauta, hivyo hivyo tutawatoa waliokufa, la'allakum tadhakkarun. Kwa hivyo miongoni mwa dalili tuiangalieni ardhi iliyokufa, kisha ardhi ile ikapata mvua, ikafufuka, ikapata mimea, ndivyo mwanadamu atakavyoishi afe, kisha mwanadamu kama yule afufuke. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi, na hadithi imepokewa na sahaba aitwa Abu Rizin. Mtume ameketi siku moja, ghafla amekuja, ghafla Abu Rizin amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, kaifa yuhyi Allahu almauta, Mwenyezi Mungu atawahuisha vipi watu waliokufa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akampigia mfano, akamwambia Abu Rizin, ama mararta bilwadi mumhilan, hujaupitia wangwa. Zungumza wangwa nafikiri mtufahamu, maanake uwanja. Ama mararta bilwadi mumhilan, hujaupitia uwanja wangwa ambao kwamba unachaka. Thumma tamurru bihi khadhiran, kisha baadaye ukiupitia wangwa ule ule utauona umepiga rangi ya kijani. Thumma tamurru bihi mumhilan, kisha utaupitia safari nyingine utauona ule wangwa unachaka. Thumma tamurru bihi khadhiran, kisha utaupitia wakati mwingine uone umepiga kijani. Mtume akamwambia kadhalika yuhyi llahu almauta, hivyo hivyo Mwenyezi Mungu huwahuisha watu waliokufa. Mwanadamu alikuwa hayuko kabisa, Mwenyezi Mungu akamuumba akaweko. Kisha mwanadamu atakuwa hayuko, lakini Mwenyezi Mungu baadaye atamregesha mwanadamu. Hii ni dalili ya kwanza ambayo sisi leo tuishi nayo, ambayo lao mtu yuizingatia yatosha kumpa fikra ya kuwa mwanadamu atafufuliwa. Miongoni mwa maneno ya ulama waliofanyia istidlali aya za Qur'an za kuwa mwanadamu atafufuliwa ni kuwa mwanadamu twafanya kiasi. Twafanya kiasi kwa kusema mwanadamu alikuwa hayuko kisha akaweko. Ikiwa alikuwa hayuko Mwenyezi Mungu akamwezesha akapatikana, basi Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumfanya mwanadamu baadaye akawa hayuko, kisha mwanadamu huyu Mwenyezi Mungu akamfanya tena akapatikana. Kama ambavyo tulikuwa hatuko na sasa tuko, basi Mola yule yule ana uwezo baadaye kutufanya tuwe tena hatuko, kisha baadaye atufanye tena tuwe tuko. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kama tulivyotanguliza aya katika Suratul Anbiya, Mwenyezi Mungu aliposema yauma natwi samaa katayyi sijilli lilkutub kama badana awwala khalqin nu'idu, kama tulivyoanza mwanzo wa umbile, Mwenyezi Mungu asema nu'idu, tutamrejesha. Wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Katika Suratul Rum Mwenyezi Mungu akatuambia bismillahir rahmanir rahim, wa huwa alladhi yabda'ul khalqa thumma yu'idu, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba yuanza kumuumba mwanadamu kisha Mwenyezi Mungu humregesha mwanadamu kama yule kule kule ambako kwamba alikuweko. Hii ni jambo la pili ambalo mwanadamu akilifikiria atajua ya kwamba iko siku ya kufufuliwa. Jambo la tatu ambalo mwanadamu akilizingatia atajua kwamba kuna kufufuliwa ni kuisoma mifano ya watu waliokufa kisha Mwenyezi Mungu akawafufua watu ambao waliishi kama ambavyo sisi leo twaishi. Ilipofika wakati Mwenyezi Mungu akawaondosha duniani kwa sababu fulani fulani, Mwenyezi Mungu akawarejesha katika dunia kama kutufahamisha ya kuwa aliishi akafa na sasa nimemrejesha, na nyinyi pia ikifika siku yenu baada ya kufa nitawarejesha. Chukua mfano wa yule bwana katika Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu asema wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Huyu ni bwana ambaye kwamba aliuliwa na mtoto wa ammi yake. Ni baba ambaye ameishi maisha aliyoishi, ni tajiri lakini hana kizazi. Akaona wacha nichukue mtoto wa ndugu yangu nimlee, nimfundishe hii kazi ambayo kwamba mimi naifanya, hata nikifa Itakuwa yuko mtu wa kuirithi mali yangu. Akachukua mtoto wa ndugu yake akamlea mpaka mtoto akajijua wazi kuwa mimi ndiye mrithi halali wa mali ya ammi yangu. Tatizo ni kuwa yuwatamani ammi afe airithi mali, ammi hafi. Akamuua ammi yake. Kwa nini amemuua? Amemuua kwa sababu airithi mali ya ammi yake. Kwa nini amemuua? Amemuua kwa sababu aona ammi yake yuwachelewa kufa. Na ni mambo yafanyika haya katika maisha yetu. Mtoto akaona babake yuwachelewa kufa, akamfanyia la kumfanyia baba afe ili yeye airithi mali kama ile. Au mke, mume tajiri, yuwataka mume afe arithi, kila akiangalia muona mume ni mzima tu, ni mzima tu, hata homa haimpigi. Yuwamfanyia la kumfanyia ili mume afe, mali aichukue yeye. Ni mambo tuyaona katika dunia yetu. Akambeba ammi yake baada ya kumuua, akenda akamtupa katika kijiji chengine. Katika fiqh kuna mlango waitwa da'wa al-qasama. Da'wa al-qasama ni kuwa likitokea jambo kuna wale washukiwa wa kwanza. Nafikiri hata kwenye mambo ya polisi yako namna hiyo. Kukitokea tukio kuna wale washukiwa wa kwanza, hoshikwa wakahojiwa, ikitabayani kwamba si wao huachiliwa. Mfano wa da'wa al-qasama ni mtu ambaye mmekosana, mmepishana kimaneno, mtu akakwambia leo usiku utanitambua, mathalan leo usiku utanitambua. Watu, na amezungumza mbele za watu, watu akiamka asubuhi wa kuona umechinjwa, mtu wa kwanza atakayeshukiwa ni nani? Ni yule aliyekwambia leo usiku utanitambua, alaysa kadhalik? Hii katika fiqh ni da'wa al-qasama, na ina shuruti zake na ina namna ya kuhakikisha ya kwamba huyu ni mkweli au ni mrongo, baada ya kuulizwa akisema kwamba si yeye. Kulingana na da'wa al-qasama, watu wa kwanza watakaoshukiwa kwamba wamemuua huyu mzee ni watu wa kile kijiji ambacho amekwenda akatupwa. Watu wa kijiji wakasema hatukumuua. Kijana akasema nyinyi ndiyo mliomuua ami yangu, kwa sababu amekutikana wapi? Kwenu, na ni lazima munilipe dia. Wale kule kijiji wasema twalipaje dia ya mtu ambaye sisi hatukumuua? Sasa ikawa ni mvutano. Mwisho akasema jamani, kwa nini tutete? Kwa sababu ukisoma katika tarikhi watu wameshikana mapanga wataka kupigana. Kwa nini tutete? Twendeni kwa Mtume Musa amuombe Mwenyezi Mungu abainishe ni nani aliyemuua huyu. Walipokwenda kwa Nabii Musa, Nabii Musa aliwaambia inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu yawaamrisha mkitaka kujua chinjeni ng'ombe. Sasa Bani Israeli tangu hapo ni watu wasoma katika historia, ni watu wenye kupenda maneno, mijadala, fujo, ni watu wanaopenda kejeli. Wamwambia Musa, sisi twakuuliza mambo ya mtu ambaye ameuliwa, tunataka tujue ameuliwa ni nani. Watu waambia tuchinje ng'ombe. Kuchinja ng'ombe na mtu ambaye ameuliwa mbapi na wapi? Nabii Musa akamwambia inni, mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu ana akuna minal jahilin. Manake alimwambia Nabii Musa atattakhidhuna huzwa, watufanyia shere masala ya ng'ombe na mtu. Nabii Musa akasema anajilinda kwa Mwenyezi Mungu ana akuna minal jahilin. Si mchukue ng'ombe mchinje, na Qur'ani ilivyokuja ni ng'ombe yoyote. Wakamwambia Nabii Musa, la, tueleze huyu ng'ombe yuko vipi? Nabii Musa akamwomba Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rabbi, hawa watakujua ng'ombe yuko vipi. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, waambie ng'ombe mwenyewe yuko hivi na hivi, ni ng'ombe ambaye si mkubwa sana wala si mdogo sana. Nabii Musa akamwambia, chukueni jamaa ng'ombe yoyote mchinje. Wakasema la, ni mpaka tujue sasa rangi yake ni rangi gani.
Na ndio desturi ya mtu mwenye maneno mengi, kisha baadaye huenda akajifunga mwenyewe. Nabii Musa akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hawa wasema lazima wajue rangi ya ng'ombe. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, waambie ng'ombe mwenyewe ni rangi ya mandano, tena mandano yake imekoza, manake ni mandano ambayo imeiva. Tafuteni jamaa ng'ombe wa mandano mumtinde. Wakamwambia Nabii Musa, bado huyo ng'ombe uliyetuambia kwamba lazima awe rangi ya mandano haujatuambia vizuri, hebu tueleze vizuri vizuri, huyu ng'ombe yuko vipi? Nabii Musa akamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamwambia, waambie huyo ng'ombe hana aibu yoyote, manake hana paku lolote wala hakukatwa mahali popote, ni ng'ombe ambaye kwamba halimi shamba la mtu. Mabwana walimtafuta ng'ombe kwa ule ushindani, wakamtafuta ng'ombe, wakatafuta, hawapati ng'ombe. Wakenda wakapata ng'ombe mmoja tu wa mtoto ambaye ni yatima, ameachiwa na mzazi wake, kijana yuko na mamake. Ikawa yule ng'ombe amekamilisha sifa zote ambazo wamezitaka. Sasa ni bei ya kumnunua. Wakamwambia tutamnunua kwa pesa kiasi fulani. Yule kijana akamwambia la, nataka pesa kiasi fulani. Wakasema hiyo pesa ni nyingi. Wakenda wakashauriana, wakarudi, wakamwambia bana, hiyo pesa uliyotaka wetu nkubali, tutakupa. Akawaambia hivi mlivyokwenda mlivyokuja nishaongeza, mtanipa mara mbili yake. Wakasema ile hiyo mara moja yenyewe mpaka tungejadiliana, alafu umeongeza. Akamwambia kama hamutaki wacheni ng'ombe wangu, mkatafute ng'ombe mwingine. Na hakuna ng'ombe mwingine, watu wataka kupigana. Ngoja tukashauriane tena tuone kama hiki tutakiweza. Wakenda wakashauriana, walipokuja wakamwambia sawa, tumekubali bei hiyo. Akamwambia nimeongeza nyingine tena. Yeye ni kijana, ukisoma katika tarikhi alikuwa tajiri kwa kijigombe kimoja, kwa sababu watu ilifika mahali hakuna budi sasa kwenda wakashauriane, hawaendi tena. Wakamwambia sasa mambo yote tutazungumza hapa hapa, ukisikia tusende, tukija ikawa tena bei imeongezwa. Mabwana wakatafuta kile kima wakampa, wakamchukua ng'ombe. Nabii Musa akamwambia mchinjeni, wakamchinja ule ng'ombe. Kisha Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu asema kul baadhi na baadhi yake, ukakata sehemu katika nyama, yule bwana aliyeuliwa amelala, wakampiga na ile nyama, wakampiga mara ya kwanza, wakampiga mara ya pili, wakampiga mara ya tatu. Na kila akipigwa Nabii Musa anamwambia kum biidhnillah, kum biidhnillah, kum biidhnillah. Mara ya tatu yule bwana akainuka akiketi kitako. Nabii Musa akamuuliza aliyekuua nani? Angalia katika hao waliokuwa hapo waliokuzunguka, yuko aliyekuua? Yule bwana akaangalia huku na huku, kisha akamwambia Nabii Musa huyo, akamshiria. Mwenyezi Mungu asema kadhalika yuhyi Allahu almauta, kama namna Mwenyezi Mungu alivyomuhisha huyu bwana katika Bani Israil, basi na waliokufa pia watahuika hivi hivi. Huyu bwana si kwamba baada ya hapa alikufa alirejea kafa, la. Ukisoma historia baada ya hapo aliishi. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu alimpa tena umri mwingine, akaishi miaka ya kutosha. Sasa hii ndugu zangu, ukiangalia mifano kama hii na ukisoma katika Qur'ani, yatosha kupata sura ya kuwa mwanadamu atafufuliwa, kwa sababu wako waliokufa na Mwenyezi Mungu akawafufua. Msomeni Uzair ndani ya Al-Qur'anul Karim katika Suratul Baqara. Uzair ambaye Mwenyezi Mungu asema au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Huyu bwana katika matembezi yake amepanda kijipunda chake na ana chakula mkononi, akakipitia kijiji akakiona ni jofu, majumba yamevunjika vunjika, kijiji hakina watu, kijiji cha tisha. Uzairi akasema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, vipi Mwenyezi Mungu atahuisha kijiji kama hichi ambacho kwamba kimekufa? Mwenyezi Mungu akataka kumuonyesha Yeye mwenyewe. Yeye ni kama kumwambia wewe zungumza kijiji, jizungumze wewe, ukifa utafufuliwa namna gani? Mwenyezi Mungu asema fa amatahu Allahu mi'ata am, Mwenyezi Mungu akamfisha miaka 100, thumma ba'atha, kisha Mwenyezi Mungu akamfufua miaka 100, karni moja. Aliketi chini ya mti, ghafla akafanya kama ambaye asikia usingizi. Mwenyezi Mungu asema akamtoa roho. Miaka 100 hakulala, isije kaonekana ya kwamba labda amelala. Mwenyezi Mungu asema fa amatahu Allah, Mwenyezi Mungu alimfisha, alikufa. Maana Israeli alikuja akaitoa roho kabisa, akaenda nayo. Miata am, miaka 100 hakuzikwa, yuko pale pale mahali alipolala, wala hakuoza mwili. Mwenyezi Mungu asema baada ya miaka 100, thumma ba'atha, Mwenyezi Mungu akamfufua. Akamuuliza, kam labithta, umeketi muda gani? Na hili ndilo jawabu la watu wa makaburini. Watu wote waliokufa lau watafufuka hivi sasa, wakiulizwa ndani ya kaburi unketi muda gani, jawabu lao ni hili: qala labithtu yawman au ba'dha yawm, nimeketi siku moja nzima au nusu siku. Yani nimelala hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni, au nimelala nusu siku. Na hii ndiyo hali ya watu wa makaburini, kwa sababu sisi hapa duniani ndiyo ambao tuna mchana na usiku. Sisi hapa duniani ndio tutasema hivi sasa ni saa 3:20. Walioko makaburini hawapitiwi na zama kama ambavyo sisi leo tutatupitia. Na maanisha kwa walioko makaburini hawana usiku, hawana mchana, hawana ni saa 2, saa 3. Kwa hivyo walioko kaburini lau watolewa, jawabu lao husema labithna yauman au ba'dha yaum. Hata kama mtu kwenye kaburi ameketi miaka 1000, jawabu lake litakuwa ni hilo. Amwambia Mwenyezi Mungu labithtu yauman au ba'dha yaum. Mwenyezi Mungu amwambia bal labithta mi'ata am, hapo ulipoketi umelala miaka 100, umekufa kwa muda wa miaka 100. Kisha Mwenyezi Mungu akaanza kumwambia fandhur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Katika miujiza ambayo Mwenyezi Mungu alimfanyia, amwambia angalia hicho chakula chako na maji uliokuwa nayo kwa muda wa miaka 100 havikubadilika. Chakula kiko vile vile na maji yako vile vile. Wandhur ila himarika, kisha kiangalie kile kijipunda chako ambacho ulikuwa umekipanda. Kile kijipunda kilikuwa kimekufa na mifupa imeoza, imetakalika, hakina nyama yote. Mwenyezi Mungu amwambia kiangalie kile kijipunda. Walinaj'alaka ayatan linnas, tunataka tukujalie wewe Uzair uwe ni muujiza kwa watu. Sasa kiangalie kile kijipunda. Mwenyezi Mungu amwambia wandhur ila al'idhami kaifa nunshizuha, iangalie mifupa ya punda wako namna tunavyoikusanya. Akaiona ile mifupa yaanza kukusanyika, wa mguuni ukaenda mguuni, wa sehemu ya mbele ukaja sehemu ya mbele, mifupa ya kichwani ikaja kichwani, na yuangalia mbavu zikaja zikawa ni mbavu, mpaka mifupa ikakamilika. Mwenyezi Mungu akamwambia thumma naksuha lahma, si mifupa imekamilika, sasa twamvisha nyama awe kama namna alivyokuwa mwanzoni. Ghafla amuona kijipunda chake nyama imemvaa, akawa ni kijipunda kabisa kiko kamili, na akasimama amngojea Uzairi ampande. Mwenyezi Mungu asema falamma tabayyana lahu, alipobainikiwa na yote haya, qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Uzairi akasema ikiwa mambo ni haya, basi Mwenyezi Mungu aweza kukihuisha kijiji ambacho kwamba kimekufa. Sasa ulamai wasema ukizingatia vitu kama hivi utajua kwamba mwanadamu iko siku atafufuliwa baada ya kufa. Katika tafsiri ya Imamu Sha'rawi alipokuwa akizungumza hichi kisa, asema katika maajabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyajalia ni kwamba katika hali kama hii ya Uzair, miaka huwa haisongi mbele.
Uzairi alipokufa alikuwa na miaka, Uzairi alipokufa ile siku yuwafa alikuwa ana miaka 50. Ile siku alipokufa alikuwa ana miaka 50. Alikuwa ana mtoto ana miaka 50. Naam. Uzairi siku akifa ana mtoto. Zamani watu walikuwa wakiishi miaka mingi, si kama leo. Ana mtoto nyumbani amemwacha ana miaka 50. Ule muda aliyolala umri wake huwa umesimama, umri wake hausongei. Kwa hivyo ikiwa yeye amelala miaka 100, ina maana yule mtoto kule umri wake ulikuwa wasongea. Alipofufuliwa akawa yule mtoto nyumbani ni mkubwa kiumri kumliko baba. Sallu ala Muhammad. Angalia katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Na ndio hata wale ashabul kaf, ukisoma kisa cha ashabul kafi, ile miaka 300 waliolala katika pango, miaka yao ilikuwa haisongi mbele, ilikuwa imezuiliwa. Na ndiyo maana waliporegeshewa fahamu walikuwa hali ile ile waliokuwa nayo wakati ule. Wakati ambapo kuna watu washakufa kizazi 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 mpaka wamefika ile pesa sio inayotumiwa, ni pesa nyingine. Lakini walipofufuka si kwamba labda ambaye alikuwa hana mvi alimea mvi, walifufuka vile vile, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika hali kama hii humuonyesha mwanadamu maajabu, akaizuia ile umri, wakawa walioko nje umri wao wasonga, yeye aliyoko mahali kama pale umri wake ukawa umesimama. Haya ni mambo matatu ndugu zangu Waislamu, ambayo kwamba mwanadamu akiyazingatia atajua ya kwamba kuna kufufuliwa, na yako mengine ambayo wakati umetusonga, lakini Mwenyezi Mungu inshallah akipenda tutakuja kuyazungumza siku nyingine. Maana hatujamaliza darasa. Kwanza kabisa tumeingia katika kumi la mwisho, na katika kumi la mwisho kama hili watu hujipinda na tahajjud, na kama ada msikiti wetu alhamdulillah huwa uko wazi likifika katika kumi kama hili, kwa yoyote ambaye ataka kuswali tahajjud, ataka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, msikiti wetu uko wazi. Na ikifika usiku alhamdulillah vijana tunao hawa ambao hutuswalisha swala ya tahajjud. Kwa hivyo ndugu zangu, kuanzia usiku wa leo ndio tumeingia katika kumi la mwisho. Yoyote ambaye ana raghba ya kuja kulala hapa msikitini kwetu ajue kwamba milango iko wazi. Yoyote ambaye ataka kutabaruku, nazungumza lugha kutabaruku, pengine mwenyewe mtu ataka kujitolea kwamba watu wanaokuja kulala hapa, mimi itakuwa kazi yangu nikiwaletea maji ya kunwa, au mimi kazi yangu nikiwaletea maziwa wakinwa wakati wa daku, ala sabili mithal, milango iko wazi, kwa sababu ni siku za kujikurubisha kwa Mola Jalla Jalaluhu. Yoyote ambaye kwamba ana raghba, tutamwambia kuwa milango ya msikiti wetu iko wazi. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kesho insha Allah darasa yetu itakuweko, lakini tutakuwa na mgeni ambaye leo tulikuwa na yeye Salihina akatuzungumzia mashallah maneno mazuri. Kwa hivyo tukamuomba kwamba na aje hapa kwetu Hudaa kwa hizi dakika 45 ambazo huwa twazungumza, aje azungumze na sisi. Pia ni kama kubadilisha sauti. Na wengine walalamika, wanaambia ustadhi, kuanzia mwezi wa Ramadhani ni kufa tu, ni kufa tu, ni kufa. Kwa hiyo tutamania tufe. Kuna watu walalamika namna kama hii. Basi wacheni kesho tulete mgeni angalau inshallah azungumze mengine, lakini akiondoka nikiketi itakuwa ni mambo ya kufa, kwa sababu Ramadhani hii tuliazimia haswa kwamba Swalihina itakuwa tukizungumza wanafiki ndani ya Qur'ani, hapa tukizungumza masala ya kufa. Hata nafikiri kama watu waliona posti yangu ilikuwa nimeandika kwamba hapo tuzungumza bustani la mauti. Bustani la mauti ilikuwa tumaanisha kuzungumza yale yote yanayofungamana na masala ya kufa, kama namna ambavyo Mwenyezi Mungu alhamdulillah ametujalia tuendelea nayo mpaka sasa. Inshallah mgeni wetu kesho atakuwa ni Dr. Sule ambaye yuko ametoka Tanzania, yuko hapa yafanya mihadhara misikiti mbalimbali. Nilikuja nikaombwa Swalihina, alhamdulillah leo tukampa nafasi ya dhuhuri akatuzungumzia, tukapenda, na hapa inshallah kesho tutakuwa na yeye kuanzia saa 2 kamili.
Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu, tuje angalau mapema kidogo, ili tusikilize kile ambacho atatuletea. Baada ya hapo tena tuendelee na ada yetu kama kawaida. La mwisho kabisa ndugu zangu, kuna watu ambao waniuliza kuhusu hizi darasa kwamba wataka CD, wataka CD. Kwa hakika mimi sina ujuzi wa kutoa CD. Lakini kama mtu yeye ataamua kutoa CD, inshallah mlango uko wazi. Na mtu kama ataka kuuza, mimi niko radhi. Wala sisemi kwamba mtu akiuza niletee shilingi, la. Kwangu mimi hii ni da'wa nafanya. Kwa mtu kama atafanya ni biashara, ajue kwa roho yangu iko radhi nyeupe kabisa. Ikiwa mtu yataka darasa zetu hizi za hapa au darasa za Swalihina au darasa ambazo tumezifanya kabla ya Ramadhani za tafsiri ya Qur'ani, za khutba za Ijumaa hapa na kwingineko, mtu aingie tu katika YouTube kwenye akaunti yetu Markaz Swalihin al - islamy, au aingie katika akaunti Muhammad Ali Athman Bute, ataona darasa zetu zote na mawaidha yetu yote. Mtu akitaka kama ata download enda akafanye CD, kama atafanya ni biashara, kama ataona itampa mapeni, sisi wallahi tuko radhi, kwa sababu lengo letu ni hii dawa ifike ndani ya majumba. Si lengo kwamba tufanya haya mambo ili labda tuuze tupate chochote. Alhamdulillah, anachoturuzuku Mwenyezi Mungu twashukuru. Haya ndio mambo ambayo machache nimependa kuyatangaza. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.